Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia simulizi wananchi kipigo kwa maafisa TRA, madai watekaji, mwenye gari aliyedaiwa kutekwa matatani, waziri Nchemba alani. Habari kwa ukurasa wa pili. Kizimbani madai ya kumteka Tarimo, habari kwa ukurasa wa 7. Chanzo ajali wa bunge kujeruhiwa chaanikwa, habari kwa ukurasa wa 3. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa, wenyewe wanatuambia ni weekend ya kufosi, habari yao iko ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Huku Dar es Salaam Yanga Afrika leo wakiingia uwanjani kumkabili MS Alger huko nchini Algeria. Mwananchi wenyewe kurasa za mbele wanatuambia kesi jaribio la kumteka Tarimo sasa kulindima, habari yake iko ukurasa wa 3. Kumekucha chama cha Chadema, Tundu Lissu mgusa wa kutangaza nia ya kumvaa Mbowe nafasi ya uwenyekiti Chadema. Mkakati wake kutangazwa na ulivyosukwa, wachambuzi waeleza kinachoendelea na mustakabali wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Habari yao iko ukurasa wa 2. Ukamataji unavozua hofu ya utekaji, habari iko ukurasa wa 5. Sababu Rais Samia kutoa ardhi ya mita za miraba 233,000, habari kwa ukurasa wa 2. Nipashe katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Simba Sports Club ya wapania Waarabu, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika tutabeba pointi 3 muhimu. Ramovic atamba kazi imebaki kwa wachezaji wake huku akimwamini Kennedy Musonda, habari iko ukurasa wa 21. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Doto Biteko ataka sekta binafsi kulipa kodi kikamilifu, habari iko ukurasa wa 2. Wabunge 17 wanusurika kifo ajali ya basi na lori, habari iko ukurasa wa 5. Matamanio matarajio dira 2020 2050 hadharani, habari yake iko ukurasa wa 4. Rasmi ya kwanza kuzinduliwa wiki ijayo, Kitila Mkumbo awataka Watanzania waache kujipiga viboko. Ni matamanio matarajio dira mwaka 2050 yawekwa hadharani, rasmi ya kwanza kuzinduliwa wiki ijayo, habari yake iko ukurasa wa 2. Serikali kuunda chombo kusimamia mikataba yake, habari iko ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa sitarajii kamati kulinda yoyote Kariakoo, habari iko ukurasa wa 2. Habari Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Tanzania Urusi kuandaa filamu, habari iko ukurasa wa 21. Al Hilal kumkabili Messi kombe la dunia, habari iko ukurasa wa 23. Dar es Salaam Yanga Afrika ya ahidi raha Algeria, habari iko ukurasa wa 22. Na viwanda 14 kuwaka moto shirikisho, habari iko ukurasa wa 22. Ni viwanja 14 kuwaka moto kombe la shirikisho. Simba Sports Club ya Itega Constantine, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Mama Mariam wazindua ofisi bodi mpya ZMBF, habari iko ukurasa wa 3. Mazrui yaimiza jamii kuchukua tahadhari dhidi ya maradhi, habari iko ukurasa wa 4. Na Daktari Hussein Mwinyi Zanzibar kuwa kituo kikuu cha utalii, habari iko ukurasa wa 4. Rais wa Ufaransa kuteua waziri mkuu mpya, habari iko ukurasa wa 5. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika kusaka heshima ugenini leo waenda kumkabili MC Alger huko nchini Algeria, habari yao iko ukurasa wa 22. Viwanja 13 kuwaka moto kombe la CRDB, habari iko ukurasa wa 22.
Na Rais Karia zitakia heri Simba Dar es Salaam na Dar es Salaam Yanga Afrika. Michezo ya kimataifa, habari yake iko ukurasa wa 21. Uhuru wenyewe wanatuambia kurasa za mbele, ajali ya Shabiby lori ya jeruhi wa bunge 16, habari iko ukurasa wa 4. Dira ya Taifa 2050 yanukia, habari iko ukurasa wa 2. Tanzania Ufaransa zatia saini mkataba bilioni 323.4, habari iko ukurasa wa 3. Kassim Majaliwa majibu tume ya Kariakoo kutumika nchini, habari iko ukurasa wa 3. Uhuru wenyewe kurasa za michezo na burudani wanatuambia timu ya bunge yanusurika ajalini, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika piga au MC Alger, habari iko ukurasa wa 22. Kassim Majaliwa akemea waandishi wanaokiuka maadili, habari iko ukurasa wa 2. Ni katika gazeti la Taifa Tanzania, huku kurasa za mbele wakituambia matumaini mapya upatikanaji mafuta nchini, habari iko ukurasa wa 2. Kilimanjaro kunufaika na majiko ya gesi ya ruzuku kutoka REA, habari iko ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika kuwakabili MC Alger bila mashabiki leo, habari iko ukurasa wa 22. Wabunge 16 wajeruhiwa wakielekea Kenya kwenye michezo ya wabunge, habari iko ukurasa wa 21. FIFA yatangaza makundi ya michuano ya klabu bingwa dunia, habari iko ukurasa wa 21. Wamachinga wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia NMB Master Baba ya kibabe ya tua Mwanza, habari yake iko ukurasa wa 2. Majiko ya gesi 19,530 kusambazwa mikoani Kilimanjaro, habari iko ukurasa wa 2. Profesa Kitila Mkumbo aweka wazi vipaumbele dira ya maendeleo 2020 2050, habari iko ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa, vizuizi barabarani vinasababisha ajali, habari iko ukurasa wa 3. Serikali kuboresha miundombinu biashara yenye ushindani viwango kimataifa, habari iko ukurasa wa 4. Wamachinga katika michezo na burudani, Kigoma mwenyeji wa mkutano mkuu bodi ya ligi leo, habari iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club dimbani Algeria leo ni Dar es Salaam Yanga Afrika na kesho ni Simba Sports Club, habari yao iko ukurasa wa 22. Kevin Yondan Cotton akamilisha usajili Pamba Jiji, habari iko ukurasa wa 21. Mwanahabari katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Doto Biteko awahimiza wafanyabiashara kulipa kodi, habari kwa ukurasa wa 2. Bilioni 323.4 kutekeleza miradi mbalimbali nchini, habari kwa ukurasa wa 3. Polisi la waita wanaume wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia na wanawake zao, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club kusaka alama 3 kimataifa Algeria leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Kilombero Festival kukucha leo Ifakara, habari iko ukurasa wa 21. Manchester City kumwachia Kevin De Bruyne, habari iko ukurasa wa 4. Bayern Munich kumpiga pini Alphonso Davies, habari iko ukurasa wa 21. Raia Mzalendo wenyewe wanatuambia mwanajeshi mstaafu awala wakutwa wamekufa sto Tabora, habari iko ukurasa wa 5. Rasmi ya kwanza dira maendeleo ya taifa 2050 kuzinduliwa wiki ijayo Zanzibar, habari iko ukurasa wa 4. Mtumishi mmoja TRA yaaga dunia, watatu wajeruhiwa wakidhaniwa watekaji, habari iko ukurasa wa 3. Wabunge wanusurika kifo basi lao kugongana na lori, habari iko ukurasa wa 4. Dedi Michuzi, Rais Samia ametoa bilioni 1.2 miradi ya elimu ya shule mpya ya awali, habari iko ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani, Raia Mzalendo anatuambia Kilombero Festival Patachimbika leo Ifakara, habari yake iko ukurasa wa 22. Bodi ya ligi kufanya mkutano leo, habari iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club vibaruani Algeria. Simba ni kesho na Dar es Salaam Yanga Afrika ni leo, habari yake iko ukurasa wa 22. Haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 7 mwezi wa 12 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.